Maridadi kabisa mtazamaji, karibu kwa awamu ya pili kwenye Tamrini, ambapo nilipokudokezea hapo awali tutakuwa tunajadili kuhusiana na nafasi ya kijana katika siasa za Kenya. Manake umebakia takriban miezi 12 kabla uchaguzi mkuu ujao kuweza kuandaliwa humu nchini, na vinara mbalimbali wa kisiasa wamezidi kufanya mikutano mbalimbali wakijaribu kulaza mikakati kuhakikisha kwamba wako katika nafasi nzuri ya kuibuka mshindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Hivyo basi maswali mengi yanachipuka. Je, kijana yuko wapi? Basi kwenye studio zetu hapa KBC tunaweza kujiunga na Edwin Mwaura ambaye ni mfanyabiashara na vile vile mwanasiasa. Karibu sana Edwin.
Asante sana ndugu yangu.
Bila kupoteza wakati, tueleze wewe ni nani, unafanya nini na unajihusisha na nini?
Kama vile ambavyo umeweza kutanguliza, kwa majina naitwa Edwin Mwaura Murira, mzaliwa wa Murang'a County, na vile vile niko katika shughuli tofauti haswa za kibiashara. Nimejifunza kama nina taaluma kama mwalimu, lakini kwa sasa kwa sababu ya vile hali ilivyo ya kutafuta makazi na mambo mengine kama hayo, unapata kwamba hatujabahatika kufanya hivyo. Kwa hivyo nikawa nimejihusisha katika biashara pia zinazohusiana na elimu, na naweza sema ya kwamba inanikimu kwa sasa, lakini ni baada ya kuweza kupigana na hatua ama changamoto za kimaisha, na ili nikaweza kupata hiyo ujasiri ya kuweza kujihusisha katika biashara, kwa sababu mambo yamekuwa mengi. Pia naweza sema ya kwamba mimi ni mwanasiasa mchanga na ambaye katika mwaka ujao, kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu, nitakuwa katika kinyang'anyiro cha ubunge pale kaunti ya Maragua, kaunti ya Murang'a katika eneo bunge la Maragua. Na hivi basi nikaona ni jambo nzuri kwa sababu haswa nikiweza kuangalia pia wale ambao tumeweza kuwa na uhusiano nao, wanasema kwamba huu ndio wakati wa kufanya mambo kama hayo, kwa sababu hakuna kesho ambayo tunazungumzia haswa tukizungumzia mambo ya uongozi.
Unaposema kwamba wakati ni sasa, labda tueleze katika muktadha wa nchi yetu, tumeona kwamba ili swala ama mjadala kuhusu vijana umejiri kwa muda mrefu sana. Kijana ni nani?
Katika labda kuelezea kijana ni nani kulingana na maoni yangu, kijana ni mtu yeyote aliye na nguvu na aliye na uwezo wa kufanya mambo kwa sababu ana nafasi ya kuifanya, na haswa sisi katika kikundi kimoja ambacho tunajiita Yaka Family, tunasema ya kwamba ama Young Aspirants of Kenya Association, tunajiita ama tunasema ya kwamba yeyote aliye na miaka 40 kwenda chini ni mtu ambaye ana nguvu na akipata nafasi ya kufanya chochote kile ana uwezo wa kufanya hivyo. Hivyo basi ukiwa kati ya miaka 18 na miaka 40 kwetu tunasema huyu ni kijana na ni mtu ambaye anastahili kupewa nafasi katika masuala ya uongozi.
Naomba nikukatize usemi. Unaposema hivyo, tumeshuhudia hapa Kenya kwamba nafasi ambazo zimekuwa zikipeanwa za uteuzi ambazo zinasemekana ni za vijana, kidogo tumeona yamekuwa yakienda kwa labda watu ambao wanazidi umri wa miaka 40 ambao umesema wamekuwa wakipata teuzi hizi. Maoni yako ni gani?
Mimi ni mtu ambaye amekereka sana na mateuzi ya aina hiyo ama uteuzi wa aina hiyo, kwa sababu kile ambacho ni chetu kama vijana kinastahili kuja kwetu kama vijana. Kile ambacho kinastahili kwenda kwa akina mama kiwafikia akina mama hivyo hivyo, na ni jambo ambalo linasononesha mioyo yetu kama vijana, na ndio maana tukasema ya kwamba sisi kuwa katika hali ya ahadi na kuwa katika hali ya kuambiwa kwamba tutawafanyia, tutawafanyia, hatutaki. Tunataka kuhusika ndani kabisa katika yale maamuzi, ili iwapo kuna mahali vijana wengi ambao ni 70% hata zaidi katika taifa letu wanapofinyiliwa, tunaweza kuwa katika nafasi bora zaidi ya kuwatetea na kusema kwamba hili halifai, kwa sababu jambo kama hilo linapofanyika linatumiza. 70% tunahisi ya kwamba hatujahesabika, na ili hali sisi ndo tunafanya wale viongozi wapate kuwa pale. Ndio maana tulipofanya kujadiliana na vijana wenzetu nchini kokote pale, iwe ni katika upande wa juu wa taifa, iwe ni kutoka mwambao wa pwani, kutoka katikati, tumekwisha kuja pamoja na kusema kwamba sisi hatutaweza kuahidiwa tena, tutahusika ndani kikamilifu.
Tunapozungumza sasa hivi mikutano ya kisiasa yanafanyika maeneo mbalimbali. Jubilee wanafanya mkutano wao Nairobi, One Kenya Alliance pia upo Naivasha, ODM wako Nakuru, na viongozi wa vyama hivi vyote ni watu ambao wamezidi umri.
Kabisa.
Vijana wako wapi?
Sisi tumekwisha angalia hili jambo tukaona ya kwamba kutoka miaka ya hapo nyuma, tangu nilipoanza kupiga kura mwaka 2010, nimeona kwamba tumewekewa mambo mazuri sana, ahadi ambazo ukizitathmini na uweze kuziangalia unapata ya kwamba zina uzuri ndani yake, lakini tunapoingia kwa ukweli ama hali halisia unapata ya kwamba sisi hatuhesabiki popote, na ndio maana unapata ya kwamba wakati tumefanya uchaguzi na mambo yamefanyika, sisi kama vijana kazi yetu inakuwa ni kama kutumika, nitumie lugha ya Kiingereza, kama political assets. Na kisha baadaye iwapo kutakuwa na mambo ya kuzusha na vurugu, iwe ya kwamba watu wawili watatu hawajakubaliana na matokeo, basi unapata kwamba tunatumika kama political weapons. Hilo ni jambo ama ni jambo ambalo tumeweza kutathmini, kuliangalia kwa ndani kabisa, na tukasema kwamba halitafanyika namna hiyo tena. Ni lazima tuweze kuwa pale ndani, na iwapo hiyo miungano basi haitatuhusisha sisi, tutafanya muungano wetu wa kitaifa ambao hauna sura ya Mount Kenya, hauna sura ya Western Kenya, ambayo haina kwa sababu ukiangalia siasa zetu na hii miungano ambayo inafanyika ni miungano tu ambayo ina, sitasema kuna unafiki ndani yake, nitasema ya kwamba kuna lile jambo la kuvushana tu. Tukiweza kuvuka mto basi mtu apate kwenda zake.
Unasema kwamba vijana wametumika kama political assets.
Yes.
Na navyofahamu kwamba humu nchini idadi ya vijana ni kubwa sana kushinda Naam.
Kabisa. Ya wazee. Au.
Ni nini inafanya vijana wasije pamoja? Manake wanayo idadi. Ni nini inawafanya wasije pamoja ili kuweza kupata nafasi katika siasa za Kenya?
Kitu kimoja ambacho kimeweza kutumika, naweza sema ya kwamba kiliweza kutumika ni mbinu ambayo ilitumika hata katika miaka ya ukoloni. Pale ambapo unapata kwamba jamii ziliweza kutenganishwa na ili mkoloni aweze kutawala kwa urahisi katika taifa letu. Hiyo system ama principle ambayo inaitwa kwa Kiingereza divide and rule ndio imetumika kuhakikisha kwamba vijana waseme, kwa mfano Mlima Kenya wanachuki na vijana wa mahali pale Lake Basin, kwa mfano tu pale Nyanza. Tulifunzwa kwa njia ya kisiasa ya kwamba wale sio wetu, na wao wakafunzwa ya kwamba hawa ni maadui zetu, jambo ambalo tumeona kwamba limetutatiza kwa miaka zaidi ya 60 ambayo tuko karibu kusherekea kama taifa. Kwa hivyo sisi tumeamua, kwa mfano katika kikundi cha wanasiasa wachanga kinachojulikana kama Yaka, tunajiita Yaka Family, tunasema na tumeweza kutoka katika kaunti 30 kwa sasa, na tunatumai ya kwamba ifikapo mwezi wa 10 tutakuwa tumekusanya vijana wote ambao wanataka kuwania viti tofauti tofauti, tuweze kuunganika pamoja ili tuweze kupigana na hili jambo. Tutakuwa na sura ambayo ni ya kitaifa, kwa sababu shida ambazo ziko Mandera ni zile zile tu ambazo ziko hapa Nairobi. Shida ambazo vijana wanapatana nazo kama ukosefu wa ajira, ipate ni kuwa na hata umaskini wenyewe, kusoma unapata digrii zako na unakaa nyumbani ama unatembea, yani kazi ya kutafuta kazi inakuwa kazi zaidi. Basi tumeona kwamba ni lazima tuweze kujitenga na hayo yote, iwe ni ukabila, iwe ni dini, iwe ni chochote ambacho kinatufanya tuweze kujitenga na tuweze kuongea na sauti moja, kwa sababu haiwezi kuwa ya kwamba wale ambao wako juu yetu kazi yao ni kuungana, na wanapovuka upande ule mwingine sisi tunakuwa ya kwamba tutapatikana tena baadaye, ama umuhimu wetu utapatikana baadaye baada ya miaka 5.
Asante sana. Turejelee katika mada yetu mtazamaji, ambapo hii leo tunazungumzia kuhusu nafasi ya vijana katika siasa za Kenya. Edwin, labda niulize wewe, unasema kwamba unajiandaa kugombea kiti cha siasa hapa Nairobi.
Murang'a.
Unayo pesa ya kufanya siasa ama kufanya kampeni?
Asante sana kwa hilo swali. Kile ambacho ningependa kusema katika siasa ambazo tunazo na siasa ambazo tumepata zikifanyika katika bara la Afrika na haswa tuseme katika taifa letu la Kenya, ni ya kwamba usipokuwa na pesa hauna uwezo wa kuongoza. Hata kama utakuwa wewe ni kiongozi ambaye ana uzoefu ama ana ile uwezo wa kuweza kuwaongoza watu, hilo limeonekana kutofanyika ama kuonekana jambo ambalo ni ngumu zaidi. Lakini naweza kukufahamisha kwamba mimi ni kijana ambaye ni mchanga, ni kijana ambaye hana mambo makubwa, labda zaidi ya familia ndogo niliyo nao, na labda mtoto mmoja ama wawili pale.
Unapata kwamba na biashara kidogo ambayo nafanya kulisha ile familia, sina uwezo mwingine.
Labda tukimalizia tu mahojiano hayo, manake tunafaa tuende moja kwa moja tufuatilie makala hapo ya mahakama ya Milimani. Nasaha yako ni gani kwa vijana wengi ambao wanataka kuwania nafasi mbalimbali za siasa? Unatoa mawaidha gani kwao?
Kuna jambo ambalo ningependa kusema kwa wepesi zaidi, ya kwamba nafasi ambazo ziko katika uongozi, haswa ukiangalia kwamba tuko katika taifa ambalo lina demokrasia, inamaanisha kwamba iwapo vijana tumefinyika katika taifa la Kenya na tuna idadi, basi tuna uwezo wa kuwasimamisha na kuwasukuma na kuwawezesha wengi zaidi ambao ni wa umri wetu kuweza kupambana na changamoto ambazo tunazopigana nazo, haswa ikiwa ya kwamba hatuna watetezi katika uwakilishaji patakuwa na katika bunge za kitaifa ama bunge za kaunti. Hivyo basi tunasema kwamba vijana tuweze kushikana pamoja. Iwapo umekerwa na mambo yanavyofanyika pale ambapo sisi hatuhusishwi, basi ni wakati wa kushikana ama kushikamana na ili tukaweza kuvuka mbele pamoja.
Asante sana Bwana Edwin. Hii ni mada kuu kabisa, huenda tusimalize kuzungumza, lakini natoa shukrani jazila sana kwa kuweza kufika studioni na kutupa maoni yako kuhusiana na swala hili. Mtazamaji, tunafika mwisho, lakini tunakufululiza moja kwa moja hadi mahakama ya Milimani ambapo tulivyokuarifu hapo awali ni kwamba wale maafisa sita ambao waliweza kukamatwa kuhusiana na mauaji ya ndugu wawili katika kaunti ya Embu wamefikishwa mahakamani, wameshtakiwa, wamekana mashtaka. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma amesema anataka kuwazuilia kwa muda zaidi ili aweze kukamilisha uchunguzi. Kwa hivyo tutakuletea matangazo haya sasa. Mimi sina la ziada ila kutoa shukrani jazila kwa wale wote waliofanikisha Tamrini. Kwa heri, uwe na heri. Mimi ni Ben Chumba.
Your Honor, under Article 21 of the Constitution, this honorable court has a duty to safeguard the rights of the citizens of this country as enshrined under the Bill of Rights.